Naam, Jumapili ya kufosi ndivyo ambavyo inatamatika hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi, Young Africans akiibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya KMC. Naungana na KEVO azungumze namna gani ambavyo anautazama mchezo huu, kipi ambacho kimemvutia hii leo na nani ambacho anaweza kukizungumza. Ungana nasi tunazungumza michezo. KEVO, mambo vipi mzee?
Poa poa ndugu yangu, kwema?
Kwema, mchezo umetamatika, ushindi wa goli 1 kama ambavyo michezo mingine imetamatika. Una nini cha kuzungumza?
Mechi ilikuwa ngumu lakini mwisho wa siku Young Africans tumeweza kuondoka na alama tatu. Unajua, angalia kwanza umepata alama kabla ya magoli. Kwa sababu ligi bado, michezo bado ni mingi ndugu yangu. Ndio kwanza mchezo wa tatu, mchezo wa kwanza wa Yanga akiwa nyumbani. Sasa ukianza kudai magoli kabla ya point nitabaki na kushangaa. Ligi ya msimu lazima tuwe wa kweli, ni ngumu. Huyu KMC ambao unasema utamfunga nyingi, sawa, unaweza ukamuona kafungwa 4 na Azam FC. Wewe unaweza kuenda naye hivyo hivyo kubato naye. Tumeona Fountain Gate wamefungwa na Simba, lakini tokeo walivyofungwa na Simba wameenda kutoa upinzani kwenye timu nyingine. Kwa kwangu mimi ligi ni ngumu, ukipata alama tatu unafikiria mechi nyingine kuja kuchukua magoli mengine.
Kuna namna ambavyo mwamuzi leo amekufurahisha?
Ya, mwamuzi nisiwe mnafiki ndugu yangu. Arajiga amechezesha vizuri hata kama ana makosa ya kibinadamu machache, lakini kwangu mimi leo kwenye mechi zote za ligi kuu ya NBC ambazo nimezitazama, nilianza na ya Singida Black Stars, nikaja kucheza dhidi ya, nikaja kuiangalia ya Azam FC pale like Tanganyika na dhidi ya Mashujaa, nikaja nikaiangalia ya Simba. Sasa mwamuzi aliyeboronga kushinda wote ni wa kwenye mchezo wa Simba ndugu yangu. Yaani Mdoe anatudanganya hata sisi ambaye hatujui sheria za mpira wa miguu. Unaona kabisa beki ameclear, anakwambia beki ya kucheza mpira Zimbwe ameangushwa penalty. Na kwa mwendo ule kama ndo ubaya ubwela, wanaweza wakapata wanachokitaka, lakini kama watachezesha kwa haki. Kwa sababu brother, tunaongelea hii ni mechi ya pili, Simba anaondoka na alama za wezi. Wachambuzi wote juzi walikuwa wanakiri magoli yote waliofungwa Azam FC ni offside. Leo vile vile same story inaendelea kwamba ile haikuwa penalty, ila ni kwa mwamuzi amefunika, watu wamepiga penalty, wameondoka na alama tatu muhimu. Lakini wanasemaga zege halilali. Ukishinda kwa halali tutakujua, ukishinda kwa papatu papatu tutakujua. Wanasemaga kwenye kukimbia, anayeanza kukimbia sio kwamba ndo atawahi kufika, kutangulia sio kufika. Tutasubiri kuona hapa mizunguko 10 imeenda, afu tutajua maji na mafuta yapi yamejitenga, yapi yamekaa chini, yapi yamekaa juu.
Boka mchezaji bora wa mchezo hii leo. Kuna namna ambavyo unamfananisha na mchezaji mwingine hapa ndani ya ligi yetu?
Boka ni mchezaji mzuri nadhani katika flanks za pembeni kule kwenye fullback. Sidhani kama kuna hata anayemkaribia. Ila kwangu mimi kwa leo wako watu wengi wamecheza vizuri. Amecheza vizuri Djigui Diarra, Lanso wa KMC amecheza vizuri sana. Shadrack pia amecheza vizuri. Kwa hiyo nadhani wenye kamati yenyewe ya tuzo ndio wameona nani anafaa, nani ana deserve. Ila kwangu mimi aliyecheza vizuri zaidi ni Djigui Diarra akifuatiwa na Lanso, then baadaye Shadrack Boka.
Prince Dube, Mzize ni watu ambao wamekuwa wanapewa sana nafasi. Hii leo wakati anaingia Jean Baleke, shangwe lilikuwa kubwa sana. Pengine kuna namna ambavyo unatamani Baleke aanze kupewa nafasi kwa kuanza kwenye first 11.
Kocha tu mwenyewe atavovutiwa na huduma ya mshambuliaji yoyote ataamua kwenda naye. Ndio maana kuna siku namuona Clement anaanza, kuna siku namuona Prince anasimama na Clement, alafu kuna siku unaona mwalimu ameamua kuja na viungo. Kwa hiyo kwangu mimi mwalimu ambaye atamchagua kuja kwenye mchezo ndio anajua uhatari wake. Kule ya Victown yeye ndo anashinda nao blaza. Unaweza ukamdai Baleke akati ya Victown amuonyeshi mwalimu kitu. Kwa hiyo kwangu mimi akipata nafasi Baleke sawa, akipata nafasi kama Prince alivyopata leo sawa. Leo alikuwa na siku mbaya kazini, pengine akupata hata on target hata moja, lakini unajua kabisa zinatokea kwa mchezaji mkubwa Ronaldo, Messi wanamaliza mechi hata hawana on target. Sasa hujui kushangaa kwa Prince Dube. Nadhani the more matches zinavyozidi kwenda tutaangalia namna mastrikers wetu wanavyoenda. Si haba kwa sababu tayari tumeshakusanya alama zote tatu muhimu. Unasubiri siku nyingine kwenye mchezo mwingine kuona nini kitatokea. Kwa sababu sio kwamba Yanga hatuwezi kushinda magoli mengi. Tumeshampiga Ethiopia 6, wa Burundi wale tushawapiga 6. Hata Simba ambaye unaweza ukadhani ameimarika, anaweza akaja akanywa hizo hizo 6-5. Azam FC umeona kwenye ngao tulichomfanya. Kwa hiyo kwangu mimi tukipata alama zote muhimu kwenye mchezo, magoli yatakuja baadaye. Hii ni ligi yenye michezo zaidi ya 30. Huu ndio kwanza mchezo wa tatu. Sasa ukiadai magoli utakuwa mchoyo wa fadhila kwenye timu ambayo tayari ishakupa alama tatu muhimu.
Kiwango cha Chama na Azzi Ki ile unazungumza nini?
Wamecheza vizuri, lakini binafsi sivutiwi na partnership ya Stephane Aziz Ki na Clatous Chota Chama kwa wakati mmoja kiwanjani, kwa sababu ni kama wote wana play same role. Kwa kwangu mimi nadhani akicheza Azizi na Pacome inakuwa beta zaidi, au akicheza Chama na Pacome inakuwa beta zaidi kuliko Azizi na Clatous Chota Chama, kwa sababu ni kama kihaiba wamefanana. Kwa hiyo nani amtume mwenzie kwa wakati fulani, nani afike kwenye box kwa nyakati fulani, inakuwaga ni changamoto. Kama leo pia ulikuwa unaona kuna nyakati miguu ina staki ya Chama, kuna nyakati Azizi unaona yuko off position. Kwa kwangu mimi kama atacheza Pacome na Azizi au atacheza Chama na Pacome, itakuwa kitu kizuri sana.
Kiwango cha Yao Kouassi?
Yao Kouassi hajai kuni drop, yani hajai kuzipeleka expectations zangu tofauti. Na muamini ni mchezaji mzuri kwenye upande wa pembeni, anakaba, anashambulia, anapiga cross. Yani Yao Kouassi kwangu mimi hakuna mechi hata moja alishacheza chini ya kiwango. Kila siku yuko kwenye ile, yani anacheza football kuenjoy. Yani muda wote yeye ukimpa mpira unaona kabisa mchezaji anacheza football kuenjoy. Kwa kwangu mimi hakuna hata siku moja ambaye alishapata rate ndogo sana. Kila siku ni yule yule, ni kama amezaliwa upya. Angalia leo alivyokuwa anapokonya mpira. Mchezaji mzuri ndugu yangu. Nadhani leo pia ukielezea sana Yanga lazima pia utoe appreciation kwa kocha wa KMC, KMC timu nzima. Angalia shape yao ya kwenda kuzuia, angalia wanavyoenda kushambulia. Lanso, what a player. Sliding tackling, naweza nikasema sasa mpaka sasa hizi yeye ndo master of sliding tackling kwenye ligi kuu ya NBC. Mechi ya Azam kuna sliding tackle mbili alizifanya zamana sana dhidi ya Faisal, kuna moja pia alifanya dhidi ya ni nani yule Sadun. Leo pia amefanya karibu ya tatu. Kwa kwangu mimi mpaka sasa hizi ndo master of sliding tackling kwenye ligi kuu ya NBC, na ni mchezaji mzuri na ameonyesha kiwango kizuri, na hata kama angetangazwa ni man of the match nisingekuwa na mshangao wowote, kwa sababu watu wote wa Yanga unaona walikuwa ni kama wanamzomea baada ya kuonyesha kiwango kizuri.
Kushukuru sana.
Shukrani.
UBA TV, excellence is our signature.